Yeah, kama kawa yule the best online presenter Dafoka hapa. Niko maeneo yangu ya White Mark Hotel, sehemu ambapo ma interview makali yanakuwa yanatokea, na leo nimekusogezea moja kati ya mtu ambaye of course unaweza ukaisha kumuona huko unapotazama tazama DSTV, kwa wale ambao wanamiliki DSTV waliojaliwa vizuri, anaitwa Dr. Masumbuko. Jina lake halisi anaitwa Dany Mo. Bwana, ni aje mzee wangu?
Poa.
Mambo yanaenda?
Poa poa.
Za siku.
Nzuri bro.
Mtu akikutazama anajua kabisa huyu ni Dr. Masumbuko.
Yeah, anajua moja kwa moja.
Ulipataje nafasi ya kuwepo katika tamthilia kubwa kama hiyo ya Huba?
Nafasi nimeipata kwa kucheza movie moja ambayo imevunja rekodi inaitwa Nani Kalala na Marehemu. Yeah. Nilipeleka DSTV baada ya ukaguzi ile movie ikawa imepita, basi nilikuwa nimepata nafasi ya kucheza tamthilia ya Huba. Yeah.
Wakati umepata nafasi ya kucheza katika tamthilia hiyo ya Huba, hem niambie experience yako kwa mara ya kwanza kabisa umeenda location ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza kabisa changamoto huwa hazikosi, lakini ili performance vizuri, hata bosi mwenyewe aka appreciate na vocal yangu, akasema una sauti nzuri sana brother, vocal imetulia. Nikamwambia asante. Hiyo ni kwa mara ya kwanza naingia location.
Tamthilia ya Huba ambayo inaruka kupitia DSTV, naamini watakutana na mastaa wengi zaidi. Niambie ni star gani ambaye ulikuwa uko naye kwenye scene moja alafu alikuwa msumbufu kweli yani?
Naweza nikasema niliokutana naye usumbufu haukuwepo, kwa sababu walio wengi kidogo walikuwa wanajitahidi, na asilimia kubwa msanii yote anaocheza Huba ni msanii ambayo mwenye kipaji kikubwa cha kutosha, kutokana tamthilia ya Huba ni tamthilia kubwa ambayo ina trend sana Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja ana uwezo wa kutosha. Yeah.
Alikiba unamfahamu?
Vizuri.
Msanii wa muziki alisema I've been this game for almost 10 years. Wewe umekuwepo kwenye tasnia kwa takriban miaka mingapi?
Miaka mingi sana, huu kama mwaka wa 15.
Mwaka wa 15.
Yeah.
Nataka kufahamu kitu kimoja, soko la Bongo Movie ni kama limepotea sasa hivi. Wewe mawazo yako ni yapi kwa ajili ya kusukuma gurudumu zima la Bongo Movie?
Ni kweli limeshuka, lakini kwa sasa mimi nawaambia sana watazamaji ambao wanafuatilia Bongo Movie. Kwenye kauli moja awali walizungumza baada ya Marehemu Steven Charles Kanumba, wakasema kaondoka na soko, bali soko lipo, na mimi nazungumza kwa 100% ninakuja na nitarudisha soko kwa kishindo kikubwa na kushirikiana na baadhi ya wasanii wa Bongo Movie Tanzania. Yeah.
Mzee wangu ukimtazama vizuri utagundua kama ana moto fulani hivi wa moto. Yaani tunaanza upya. Umesema kwamba unayo nafasi ya kuirudisha soko la Bongo Movie, tasnia hii ya maigizo. Niambie umejipanga vipi? Yaani ni vitu gani ambavyo wewe unavyo vya tofauti ukilinganisha na mastaa wengine wakubwa ambao wamekutangulia?
Yeah, ni kweli. Kwa sababu mara nyingi wasanii tunafanya kitu ambacho cha kukopi, na huu mfumo uliotutengeneza kwamba kutokubadilika katika utendaji wa kazi. Lakini mimi nakuja na kazi ambazo zitakuwa ni nzuri kwa mtizamaji na zitakuwa ni kazi tofauti kabisa, hata mtizamaji akiziona hatawahi kuishiwa hamu. Kama baadhi ya movie mtu unaweza kaangalia na ukashindwa tena kuliwind kwa mara nyingine. Yeah.
Naamini mtazamaji atakuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Dr. Masumbuko, maana yake humo ndani wewe ni daktari, si ndivyo? Niambie kitu kimoja, wakati unaambiwa labda mtu anakuja kuchoma sindano, experience hiyo inakuwaje? Ile sindano mnafanya fanya nini pale mzee wangu? Zile dozi mbili mara ngapi? Unakuwa unafanyaje pale?
Okay. Ule utaratibu wa dozi uko pale pale, lakini mgonjwa anapokuja pale, tuseme kama mimi nilikuwa namtibu kijana mmoja ambaye anaitwa Hemedi Chande, dogo mpemba mpemba hivi fulani. Tatizo lake lilikuwa ni kubwa, alipata mlipuko. Yaani alilipuka na bomu ambayo likamfanya yeye mwili wake ukawa umeharibika. Lakini pale tulikuwa katika hali ya kumponyesha madonda yake, umeona, na dawa nyingine alikuwa akitumia za hospitali, zingine ambazo alikuwa akitumia za mitishamba ambazo zikampelekea hadi yeye kupona. Lakini sindano kwa daktari huwa sindano kwenye tekniki mtu ambaye anafanya unaweza ukawa kama unamchoma katika hali ya kupaka ile pamba. Kwa hiyo unapaka, unaingiza sindano, mtu anajua kabisa unamchoma, kumbe unaweza kuwa umemgusisha tu, usiingize mpaka mwisho. Ndio.
Turudi hapo kwenye Nani Kalala na Marehemu. Unajua ukizungumzia marehemu unazungumzia jina ambalo kwa kweli kwa sisi wa Afrika ni kitu cha kuheshimika sana. Ni mtu ambaye tayari ameshatangulia mbele za haki na maana yake anapaswa kupewa heshima zake za mwisho. Nani Kalala na Marehemu? Hiyo nataka kufahamu ilikuwa unazungumzia nini hasa?
Nani Kalala na Marehemu ni filamu ambayo Kila mmoja alipendezwa nayo. Ilikuwa inazungumziwa kwamba kijana mmoja alitoka kijijini akiwa ni maskini, lakini aliacha kule kijijini mpenzi wake. Alivyokuja mjini akapata pesa kwa njia ya ushirikina, na akaambiwa na mganga kwamba usije ukalala na marehemu, nikiwa namaanisha kwamba maiti. Lakini yule kijana mwisho wa siku yale masharti alimshinda, baada ya kuambiwa akachukue nywele za marehemu na kucha kwenda kufunua, akakuta ni mpenzi wake wa kule kijijini ndio aliyekufa. Dhamira na malengo ilikuwa ni kuzaa naye. Baada ya kufa kaona wapi, ngoja nimalize lile jukumu langu, akawaka sex naye moja kwa moja, ala kwamba ni maiti. Ndio likaja Nani Kalala na Marehemu. Na hiyo movie alicheza DANY MO, ambaye ni sasa hivi ambao naongea naye ni Dr. Masumbuko DSTV.
Sasa kwa watu ambao wanatamani kuiona, kwa mimi tu nimevutika na hiyo kitu kwamba kuna vijana wanapata mali kupitia imani za kishirikina, alafu masharti yanakuwa magumu huko mbele, mtu anashindwa na anafeli kabisa. Naipataje mimi mtazamaji, anaipataje hiyo movie?
Hiyo movie mtu hata akiingia YouTube ipo inapatikana, na hiyo movie ipo DSTV inarushwa kila wakati, Magic Bongo inapatikana. Lakini pia CD zake hatukuzipeleka sokoni, lakini hivi karibuni suni zitakuwa katika nchi nzima Tanzania zitapatikana. Yeah.
Kwa kumalizia tu mimi na wewe hapa, kwa sababu bado tunazidi tupige stori nyingi zaidi, nataka kufahamu kitu kimoja. Nataka unitajie mastaa watatu ambao unawakubali katika tamthilia ya Huba, alafu na mastaa watatu ambao huwakubali kabisa katika tamthilia ya Huba. Yaani hao watatu hao ni kama wanakamatwa na kesi ya kupue. Unajua wachezaji wenyewe wanaelewa eh? Kwa mtu anakamatwa na kesi ya uzururaji uwanjani. Nataka uniambie watu watatu ambao wanakamatwa na kesi ya uzururaji mkiwa location. Tuanze na hao watatu. Yaani huwakubali mzee wangu, kamera yako ile. Mimi nakuuza hapo.
Mimi nimefurahi ulivyoniambia kwamba kuna watu nawakubali DSTV.
Tuanze na ambao wakubali, yani kwamba wao wanakamatwa na kesi ya uzururaji. I'm sure cameraman wangu uko tayari kabisa eh? Kwamba hapo sasa kwenye watu watatu twende kazi. Hauna ugomvi na mtu, ni mtazamo wako.
Ni kweli kabisa. Da, ambao unajua kila mmoja huwa na washabiki wake. Sawa. Mimi naweza nikasema watu ambao siwakubali katika tamthilia ya Huba, ni Kiaia mimi pia namuona kawaida.
Serengo
Brother Selengo pia
Ben Kinyaia huyu, oh, okay.
namuona kawaida na yuko Huba, umeona?
Yaani watu ambao hawakutishi kabisa.
Hawanipi stress kabisa. Yeah.
Mzee wangu huyu jamaa bwana mimi anashantisha huyu. Ila anazungumza na Dr. Masumbuko kupitia tamthilia ya Huba, anaitwa DANY MO, jina lake zuri kabisa. Watu walimfahamu kupitia movie yake inaitwa Nani Kala na Marehemu. Nenda YouTube channel yake, andika DANY MO, utakuta pale Nani Kala na Marehemu. Usithubutu kula na marehemu kwa sababu kila na marehemu yatakukuta ambayo yalimkuta huyo jamaa ambaye ni mhusika humo ndani.
Ambao nawakubali kwenye mamangu mmoja anaitwa Grace Mapunda, namkubali sana, performance yake naielewa. Mwingine anaitwa Liama Ali, wana performance vizuri, huwa wananiconvince na waelewa pia katika uchezaji wao. Na kwenye mwingine tena na anapafanya vizuri na pia namuelewa mdogo wangu ule Medi Chande, naye anahusika mzuri sana katika location, huwa anafanya vizuri pia, wanawakubali. Lakini na wengine wapo wengi tu ambao nawakubali pia, ingawa umeniambia watatu, nimetaja watatu.
Mzee wangu, naona muda wangu kama unaisha hivi, wanasema mkono mtupu haulambwi. Mzee, kwa hiyo hapo sasa ni dokta au vipi?
No.
Mimi naumwa sasa. Twende kazi. Yaliyomo yamo, kwa sababu mzee wangu umeyavaa kwamba Tito wewe hakuwezi kabisa. Dokta bwana, mimi naumwa da. Kichwa kinaniuma toka jana, hali yangu sielewi kabisa, yani sijui hata ninafanyaje hapa, yani sijielewi kabisa, yani dokta, yani sijui nafanyaje hapa.
Na kama unakujielewi kama unaumwa ama kama unaumwa, mimi ningeomba, sisi ni madaktari. Swala lolote katika daktari lazima ufate utaratibu wake. Utakapotoka hapa na kuomba upite kwenye duka la madawa uchukue dawa alafu pia umeze. Ila kikubwa zingatia daktari anapokuwa akakuelekeza huduma ya matumizi ya dawa. Na sisi ni maprofessional madokta, kwa hiyo utajitumia sivyo walivyoambiwa na madaktari. Ndio najikuta mgonjwa mara nyingi anakuwa anasumbuliwa na tatizo liko pale pale, mwisho wa siku kesi na mia kwa dokta. Tujitahidi kufata utaratibu kadri madaktari wanavyotuelekeza. Ni hilo kama Dr. Masumbuko, kwa hayo machache.
No. Bwana, Dr. Masumbuko, mgonjwa wa Dafoka. Mimi ni Dafoka kutoka Longa TV Online. Cha muhimu endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kuandika LONGA kwenye Instagram official_Dafoka.
Dany Mo kutokea tamthilia Huba.